Mungu wetu mtakatifu, wewe unaishi. Asante Baba kwa ajili ya uzuri wako na utakatifu. Ninakuinua Jehova, ninakuinua niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Hapana mwingine mwaminifu tunayekutumainia ni wewe. Sante Yehova katikati ya kuipandia Tunduma FM na Ebeneza TV kwa jinsi ambavyo Baba unatuwezesha kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tawala, mwaminifu na kummiliki. Baba uonekane wewe Bwana wa mabwana katikati ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na Ebeneza TV kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Ni mwalimu. Kazi yangu ni kukuona ukijifunza, wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unasali tu. Wote kwangu mimi kwangu naona unahitaji kufundishwa vile ambavyo upo, maana ni matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji kusogea kwenye maeneo fulani. Na kwa sababu kulingana na matokeo ya leo, ambapo ninapoenda katikati ya kukuletea neno la Mungu hasa kwa jinsi ya mafundisho, lazima nianze na mambo machache au na kichwa cha somo ambacho kinaeleza wazi nafasi ya mtu alivyo na thamani kwa aliyeokoka kibiblia. Nafasi ya mtu alivyo na thamani kwa aliyeokoka kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mazingira ambayo huwezi wewe ukajua thamani ya wewe uliokoka, ninataka leo usikilize na ujifunze jinsi ambavyo tunahitaji kwenda hasa kukufundisha, hasa kufundisha neno la Mungu, thamani yako kwa Mungu jinsi ilivyo kwa wewe uliokoka. Haimaanishi kwamba wewe ambaye hujaokoka, tunajaribu kusema uzuri wa wokovu ili saa nyingine wewe ambaye hujaokoka uone na wewe kuingia kuokoka, ili upate thamani ambayo hii inayotaka kukufundisha kwa jinsi ya kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi sana watu kujua matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji kutenda, Mungu anahitaji kufanya. Si watu wengi sana wanajua, lakini kila mmoja anajua jinsi ambavyo Mungu alimpa tu, alizaliwa tu. Anajua tu nilizaliwa, basi nilizaliwa. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo kusudi lako wewe uzaliwe, kuna kitu ambacho Mungu anategemea jinsi ambavyo atakuwekea matokeo ambayo yatakuwa mazuri, ambayo hata wakikuona, hata shetani akikuona, ajue kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye mazingira ya uumbaji hakuna mtu aliyeumbwa ili amfuate shetani, hayupo. Hayupo. Ndiyo maana Biblia inaeleza wazi, inasema atakaye kuwa na matokeo ya shetani, ina maana ni kwamba yanapatikana hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu mapando yake yeye yule ambaye hajaokoka ni kwamba yanapatikana hapa hapa, kwa sababu Mungu hakukusudia wewe ambaye hujaokoka, hakukusudia kwamba usiokoke. Sio kusudi la Mungu kukuumba wewe. Lakini pia Mungu hakukusudia wewe unatenda dhambi, hakukusudia hilo Mungu. Mungu kusudi lake ni kuona wewe ukiokoka na ukiwa na mahusiano vizuri na Mungu. Kwa hiyo kama ukiwa na mahusiano vizuri na Mungu, Mungu anakuletea matokeo ambayo utaanza kuyaona kuanzia wewe, majirani zako, mpaka shetani yeye mwenyewe atajua. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nianze na neno la Mungu kutoka Yohana. Yohana 1 ule mstari wa 12. Unajua kuna watu wao wanajua kwamba basi labda hivi nilivyo basi ndivyo ilivyo hivi.
Hapana, usijaribu we msikilizaji wangu wa Tunduma FM, usijaribu kujikatia tamaa, kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe ili uweze kutoka kwenye matokeo ya shetani, lakini kuingia kwenye matokeo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye uweza wa kufanya chochote hapa duniani na hatimaye hata kwako, kwa sababu ndani yako ina maana Mungu ameachilia ufahamu, ni kazi yake, ndiye aliachilia ufahamu, lakini ameachilia akili kwako, ni kazi yake, Mungu ndiye anayeweza. Lakini ameachilia kila unachokiona mpaka kufikiri kwako, ni Mungu ameachilia kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Mungu ametengeneza upendo. Ndani yake Mungu hataki hata mmoja kwamba ajisikie vibaya, hataki hata mmoja kwamba akaona anaenda jehanamu. Si mpango wa Mungu. Lakini mpango wa Mungu, na ndio maana ukijiangalia unajishangaa usoni kwako au reception ya kwako unakuta uko peke yako. Kwa nini uko peke yako? Kwa sababu ni photocopy ya Mungu mbinguni. Lakini kwa matokeo hayo, jinsi ambavyo Mungu aliamua, Yesu aliamua kusema haya mambo machache ambayo nitaenda kwenye neno, kwa sababu kazi yangu mimi ni kukufundisha, kazi yangu mimi ni kukufanya ufundisha, kwa sababu na neno la Mungu limeeleza wazi. Usijaribu kwamba labda okay ninakulazimisha, hapana, kwa sababu neno la Mungu limeeleza wazi kwamba unaweza ukachagua kuokoka, lakini pia unaweza, ni uchaguzi wako, kwa sababu habari ya kuokoka sio ya kulazimisha. Lakini tunajaribu kueleza uzuri wa Yesu jinsi ulivyo na uzuri wa Mungu, yani ukiokoka ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1 ule mstari wa 12, neno linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu jinsi ambavyo alikuwa anaeleza, anawaelekeza wanafunzi, kwa jinsi ambavyo alieleza kwa upana zaidi, kwa jinsi ambavyo mimi najaribu kutazama kiualimu. Najaribu kutazama kiualimu. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kwamba labda wewe sio mtu wa Mungu. Hapana. Kila mmoja unayemuona, haijalishi hujaokoka na kunywa pombe muda wote, haijalishi unafanya mabaya kiasi gani muda wote, lakini bado wewe una sifa ya kuitwa mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu jinsi ambavyo linavyoeleza wazi, haijalishi jinsi ambavyo watu wamekukatia tamaa, haijalishi watu jinsi ambavyo hawakupendi, jinsi ambavyo we mwenyewe umejichukia we mwenyewe, lakini bado wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtu wa Mungu lazima utazame hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini? Ndiyo maana nimesema thamani ya aliyeokoka kibiblia. Kwa nini? Kwa sababu ukishaokoka ina maana hui tena mtu wa Mungu, unakuwa ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unavyokuwa ni mtoto wa Mungu, ina maana ndani yako una haki ambazo Mungu anahitaji kuzitenda kwako kwa jinsi ambavyo unavyoomba. Kwa nini? Kwa sababu una sifa. Kwa nini? Kwa sababu umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, sawa sawa na mtoto ambaye ni mtoto wa mwingine, lakini na mtoto wangu. Mtoto wangu ana haki yoyote ya kutaka chochote anachotaka, kwa sababu ana haki ya kudai kwa babake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni hujaokoka, ni mtu wa Mungu, lakini sio mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tofauti hii inatueleza kwenye bali wote waliompokea. Kwa hiyo kama ukaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana umefanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu, ina maana bado ni mtu wa Mungu.
Lakini matendo yako yale unayofanya ina maana hayawezi kuwa na kibali kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake, ina maana kwa sababu dereva anayeendesha gari lako ina maana anakuwa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mabaya yote ambayo yanaendeshwa na watu ambao wanashindwa kujitambua ni kwamba alichopandikiza sio Mungu, lakini ni shetani alichopandikiza. Na mwingine anasema, kwa nini unasema hivyo mtumishi? Kwa sababu ndani ya shetani alikuwa anamtumikia Mungu na mbinguni aliitwa Lucifer. Kwa hiyo kama aliitwa Lucifer ni kwamba alikuwa na kazi tu ambaye alikuwa anatembea anamwimbia Mungu muda wote, ndiye aliyekuwa mkuu wa sifa, ndiye aliyekuwa anaanzisha sifa, ndiye aliyekuwa anaabudisha kule mbinguni. Lakini ghafla alivyobadilisha kwamba sasa mimi naamua nitukuzwe mimi baada ya kutukuzwa Mungu. Ndiyo maana kitu ambacho kilimpata ni kumuondoa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliniuliza, kwa nini mtumishi mwalimu? Mwingine aliniuliza, kwa nini Yesu Mungu aliamua kututupia shetani? Mwingine alinipigia simu akauliza hivyo, na sio kosa lake. Akaniambia, kwa nini Mungu aliamua kututupia mtu shetani ambaye yeye alishindwa kumuua tu kule kule? Yaani ndiyo ilikuwa lengo lake. Lakini kamwambia Mungu ni wa rehema. Ndio maana hata wewe unatenda dhambi, unatenda mambo mabaya, ndio maana hakufanyi kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anajua kuna ipo siku ambayo unaweza kubadilika. Lakini shetani yeye ilishasomewa tayari, kwa maana hii kwamba hawezi kubadilishwa ile hukumu yake ambayo Mungu aliitoa kwake. Kwa hiyo naye ameingia kudanganya watu ili tu apate ule uhalali wa kudanganya kwa ajili ya moto ulioandaliwa kwa ajili yake. Moto haujaandaliwa kwa ajili yako wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Moto haujaandaliwa kwa ajili ya wewe ambaye unakunywa pombe. Moto haujaandaliwa kwa ajili ya wewe ambaye saa nyingine ni malaya. Moto haujaandaliwa kwa ajili ya huyo. Lakini tatizo ambalo linalotokea ni vile ambavyo shetani amepandikiza vitu ambavyo sio vyake. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana anaweza akakupa hela alafu akakutegea na shimo. Ndivyo alivyo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza akaamua yuko Tunduma au yuko Mbeya, akaamua kwenda kufanya starehe, akaenda kufanya Songea. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo majukumu ya shetani anayompa mtu. Ndiyo majukumu ya shetani anayompa, kwa sababu akipewa hivyo ina maana hawezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo unahitaji wewe uliye mtumishi wa Mungu lazima ukae ukijua, lakini wewe ambaye hujaokoka lazima utambue haya mambo. Kama huwezi kutambua, lazima utapata sana shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakukuumbia wewe ambaye hujaokoka, hakukuumbia usiokoke. Kwa nini? Kwa sababu akili ni yeye amekupa. Kwa nini? Kwa sababu kila unachokiona, kila ambacho unatoa, kwamba unatoa saa nyingine na matusi kwamba Mungu sijui haeleweki, sijui Mungu nani, lakini ni yeye alikupa, alafu anafanya kukusamehe tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kusema tena neno la Mungu kutoka kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa 9 na wa 10 na wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Maana kati ya kitu ambacho wewe uliye mwana wa Mungu, wewe ambaye hujaokoka, unadaka hivi vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kwa jinsi ya mwili, ambavyo vinaweza kukusaidia kwa jinsi ya kuishi hapa duniani. Mwanzo 3 ule mstari wa 9, neno la Mungu inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho wewe uliye mtumishi wa Mungu, thamani ya Mungu alivyoweka kwako, alafu ukaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu ameweka kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka muunganiko mzuri na wewe. Mungu ameweka muunganiko mzuri kwa mtu aliyeokoka. Mungu ameweka muunganiko mzuri kwa aliyeokoka. Kwa hiyo Mungu akamuumba Adamu, alafu akamwacha bustanini. Wakati Adamu ameondoka kwenye nafasi, basi Wakamuuliza, Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Mungu anaweza akakuuliza wewe uliye mtumishi wa Mungu, akakuuliza uko wapi? Fulani uko wapi? Alafu na wewe ukatoa sababu. Maana na Adamu alitoa sababu zake, naye ambazo aliona hizi sababu zinamfaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Kwa sababu kwenye nafasi ambayo ya mahusiano ya ulivyo mtoto wangu na kutafuta uko wapi? Ndipo Adamu ule mstari wa 10 anasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. 11 inasema, akasema ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi sana kwa jinsi ambavyo unaweza ukajua na jinsi ambavyo wewe uliye mtumishi wa Mungu ambaye umetoka kwenye nafasi. Na ninafananisha nafasi kwamba nafasi na thamani kubwa kuliko hata mtu. Kwa nini? Kwa sababu fikiria nafasi saa nyingine ya ukuu wa mkoa au nafasi ya uraisi au nafasi ya rais wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile nafasi ndiyo yenye thamani, au ile nafasi ya uraisi ndiyo yenye thamani. Kwa mtu ambaye hawezi kuelewa vizuri juu ya habari ya nafasi, ni kwamba nafasi ile ndiyo yenye thamani. Ndiyo maana yoyote akikaa kwenye nafasi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu amekaa kwenye nafasi ya uthamani, ndiyo maana unajishangaa saruti zinaanza, unajishangaa anakuwa vizuri, unajishangaa kila mmoja akileta shida zake. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi. Lakini kabla hajawa mkuu wa mkoa, unakuta yeye anazunguka tu, yeye anazunguka tu, wala hamna anayemtafuta, hamna. Lakini akiingia tu akiwa mkuu wa mkoa, tayari unajishangaa. Ina maana watu wengi wanahitaji kuonana naye, kupewa. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kumtazama mkuu wa mkoa, jaribu kutazama nafasi ya ukuu wa mkoa. Kwa hiyo usijaribu kumtazama rais, tazama nafasi ya urais, kwa sababu ndiyo yenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndo yenye thamani, ndivyo ambavyo navyolinganisha na jinsi ambavyo thamani ya kuwa mwana wa Mungu, thamani ya kuwa kwenye nafasi ambapo Mungu amekuweka. Kwa hiyo kama ukiondoka kwenye hiyo nafasi, ina maana kuna vitu ambavyo, ndio maana huyu akasema nalisikia sauti yako bustanini nikajificha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameondoka kwenye nafasi. Kwa hiyo na wewe Mungu, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, Mungu anaweza akawa nakuuliza uko wapi, na wewe unatoa sababu zako ambazo nani. Maana huyu mke wake alikuwa amedanganywa na nyoka, lakini naye akaamua kudanganywa na mke wake, ndiyo Adamu. Alafu Mungu anatoa anaondoka. Kwa hiyo anaondoka kwenye nafasi, ndipo anamuuliza uko wapi? Anamwambia nalisikia sauti bustanini nikajificha. Alafu nasikia Mungu anamwambia 12, anamwambia 11, anamwambia akasema niliyekwambia kuwa u uchi. Anasema aliyekwambia wewe uko uchi ni nani? Umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Yule jamaa alikuwa ameshakula, kwa hiyo hajafuata maagizo ambayo Mungu ameweka. Ndivyo ambavyo hata wewe uliye mtumishi wa Mungu ambaye hujasimama kwenye nafasi au hujakaa kwenye nafasi, Mungu anavyokuuliza uko wapi, jibia kwenye nafasi yako ulionayo. Adamu alisema, ukishuka chini anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Alisema mambo mengi. Hata wewe unaweza ukasema ni huyu mwanamke uliyenipa, unaweza ukasema ni huyu mwanaume uliyenipa. Mungu anakuuliza uko wapi? Unaweza ukasema ni huyu watoto ulionipa. Mungu anakuuliza uko wapi? Unasema ni hawa wazazi ulionipa. Mungu anakuuliza Uko wapi? Kwa sababu ndani ya uko wapi ndicho ambacho kina thamani, kwa sababu nafasi yako kwa Mungu ndiyo yenye thamani kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi, ina maana inakupa matokeo ya vile ambavyo unahitaji kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatazama kwa mtumishi wa Mungu yule aliyesimama kwenye nafasi, ili akimwita, ili akitaka kuongea naye anaongea naye. Kwa nini? Kwa sababu kama huwezi kusimama kwenye nafasi, ndiyo maana Mungu hawezi kukusikiliza, kwa sababu adhabu ndo zikaja kule chini. Unasoma juu ya Adamu na mke wake. Adamu akapewa adhabu kwamba utakula kwa michongoma. Alipewa adhabu kwamba utakula kwa michongoma, utakula kwa jasho. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya hapo haikuwepo kula kwa jasho, kwa sababu akatengeneza mazingira mengine. Kabla ya hapo palikuwa Adamu, kulikuwa hakuna kufa. Ndipo ambapo ikatengenezwa na mauti kwamba sasa kwa hakika utakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuondoka kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukicheki mazingira ya nafasi, lazima ujue sana wewe uliyeokoka, ujue sana wewe ambaye hujaokoka, tamani kuokoka ili ukae kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akasema namna gani ambavyo ipo. Kwa jinsi ya kawaida unaweza ukasema, mimi nina nafasi nzuri, mimi nina nafasi. Mungu haangalii hicho. Mungu anaangalia nafasi yake kwako. Kwa hiyo kama hujaweka nafasi yako kwako, ina maana ndio hawezi kutendea kitu ambacho unachoomba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatamani aseme na mtu akiwa kwenye nafasi. Na ndio maana rais akimpa mkuu wa mkoa maagizo ambayo amempa, lazima atekeleze yale. Kwa nini? Kwa sababu asipotekeleza, unagundua anasema rais ametengua wakuu wa mikoa kadhaa, amewachisha kazi. Kwa nini? Kwa sababu hajafuata maelekezo. Huyo ni rais tu. Lakini Mungu, kwa maana hii kwamba kama hujakaa kwenye nafasi, ina maana tayari huwezi kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kusikilizwa, huwezi kuwa na matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji kukufanyia. Kwa nini? Kwa sababu chenye thamani kwa mtu ni nafasi. Kwa hiyo ukiondoka kwenye nafasi, ina maana mambo yako yanakuwa mabaya. Kwa hiyo kama mambo yako yanakuwa mabaya, ina maana Mungu hawezi kukusikiliza kile unachoomba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka watu waliokaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokaa kwenye nafasi, ina maana utafanya kazi ya Mungu ni kama unateseka. Utafanya kazi ya Mungu ni kama wanakulazimisha. Kwa nini? Kwa sababu hii ni ndivyo ilivyo. Kwa sababu juu ya nafasi ndio yenye thamani. Kwa hiyo ukiondoka kwenye nafasi, ina maana hakuwezi kukupa matokeo, hakuwezi kukupa vile ambavyo Mungu anahitaji kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Cheki Yohana 12 ule mstari wa 26 ili ujue mazingira ya nafasi jinsi yalivyo vizuri. Neno la Mungu linasema, Yohana 12 ule mstari wa 26, neno linasema mtu akinitumikia na anifuate. Ni Yesu alikuwa anasema na nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ya wazi ambayo unahitaji kusoma Biblia. Neno nasema mtu akinitumikia, ndivyo Yesu anavyoeleza. Anasema alipo na mtumishi wangu na mimi nipo hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda nafasi ambayo ndani yako umetengeneza nafasi nzuri. Kwa hiyo kama hujatengeneza nafasi nzuri, ina maana haiwezi kukusaidia. Mwingine unajaribu kutengeneza nafasi ya jengo lako, mwingine unaweza ukatengeneza. Tunaweza tukasema hata namna ambavyo tukisema kwamba saa nyingine kwamba mimi kwenye kanisa langu na kuabudu kwa ambapo ninaabudu kwenye kanisa, ina maana ni kanisa la ghorofa. Lakini ile tu kwamba niko kwenye ghorofa hainipi kuabudu kwenye ghorofa, hainipi kwamba Basi kwa sababu nimejenga ghorofa, basi kwa sababu imejengwa ghorofa, basi niko kwenye nafasi. Nafasi Mungu anayoangalia, anaangalia nafasi ya wewe jinsi ambavyo unavyojinyenyekesha kwake. Kwa hiyo kama huwezi kujinyenyekesha kwake, ina maana Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu anachojali ni nafasi. Kama alivyo rais anavyojali nafasi ya mkuu wa mkoa, nafasi yenye thamani. Kama ilivyo rais wa Marekani, jinsi ile nafasi ya urais ilivyo ya pale Marekani, jinsi ilivyo na nguvu ya Biden, ina maana ni kwamba ile nafasi ndiyo yenye thamani, ndiyo ambayo Mungu anaitafuta kwa mtu. Kwa hiyo ukiondoka kwenye thamani, kwenye nafasi, utakuwa umeondoka kwenye kitu kikubwa sana. Maana neno anasema alipo mtumishi wangu, naye na mimi nitakuwepo hapo hapo. Ndivyo Mungu anavyoeleza. Anasema atakuwepo mtu tena akinitumikia, anasema Baba atamuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya heshima ziko ni kwa Mungu. Zidi ya hapo hakuna. Ndio maana nimesema hata pamoja na kuwa kwenye kanisa ambalo lina ghorofa, lakini kama siko kwenye nafasi, ina maana hainisaidii ile ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema namna gani mtumishi, labda niko vizuri. Hata nyumbani nakotoka, ambapo ninatoka mimi nyumbani kwangu, kama ninatoka nje, ambapo nakuta ninatoka, unakuta walinzi wako nje. Kwa nini? Wanalinda usalama, lakini nafasi ni zaidi ya usalama. Maana kama saa nyingine natoka usiku, labda naenda kuwasindikiza watu wanaenda kupanda basi au wanaenda kusafiri, unakuta wale walinzi wamekaa mlangoni, wana mzee, kuna nini mzee? Nafasi haitegemei hicho, kwamba pamoja na vile ambavyo walinzi wako nyumbani, haitegemei hivyo. Nafasi ya Mungu ni tofauti na nafasi hiyo ambayo ninayokueleza kwa jinsi ya mwili. Nafasi ya Mungu ina thamani zaidi. Ndio maana ukikaa hapo huwezi kwenda namna ambavyo huwezi kuenenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya nafasi ndiko kuna thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukicheki Baba anasema Baba atakuheshimu. Kwa hiyo ndani ya nafasi kuna heshima ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Lakini Warumi 8:14 neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Umewahi fikiri kwamba maamuzi yote unayofanya, kwa sababu ni Warumi 8:14. Sasa huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu kama hujawa mtoto wa Mungu. Huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu kama wewe hujawa mwana wa Mungu. Kwa hiyo lazima ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Maana anasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo amekaa kwenye nafasi ambayo ni nafasi yenye kibali, ni nafasi ambayo inakupa matokeo ya kile unachotaka. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu. Sawa sawa na Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo najaribu kudhibitisha lile neno, wote waliompokea, lakini hapa nasema ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama ndio wana wa Mungu, lazima utambue matokeo hayo, lazima utambue vile ambavyo Mungu anajaribu kusisitiza kwamba kama hujaokoka huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu. Kama hujaokoka. Kwa nini? Kwa sababu si kusudi lake usiokoke, lakini kusudi lake uokoke. Lakini kama hujaokoka huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuongoza roho za miungu, zitakuongoza roho za adui ambazo hazikupi matokeo sahihi. Kwa hiyo kama hazikupi matokeo sahihi, lazima utambue na ujue namna ambavyo unahitaji kukaa kwenye nafasi. Nachosisitiza thamani ya aliye mwana wa Mungu, thamani ya aliyeokoka kibiblia. Kwa hiyo kama umeokoka, ndipo ambapo kuna kupa thamani ambayo Mungu anajifunua kwako na Mungu anajitambulisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kuwa hivyo, ina maana utajishangaa Mambo yako yakikaa sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko tayari kukaa na watu ambao sio sahihi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa pumzi bure, anakupa kila kitu bure, lakini unashindwa kujitambua namna ambavyo unahitaji kukaa vizuri na Mungu na kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Itakupa matokeo mazuri namna ambavyo unahitaji kuishi kwa jinsi ya roho, kuishi kwa jinsi ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maswali ambaye anaweza kuuliza kupitia somo hili ni 0753, namba yangu ya simu 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Ebeneza, Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Bwana Yesu mwaminifu, asante kwa ajili ya neno lako. Baba, ninakuinua. Asante Mtakatifu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa YouTube wa Ebeneza TV. Baba, ninakuhitaji na kukutukuza. Baba, uweze kuwawezesha katikati ya kanisa lako ili wakae kwenye nafasi ambayo iweze kumweka matunda sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui hana nafasi na alika uwepo wako Baba kupitia jina la Yesu. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako mwaminifu liye mwema, kwa jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen.
Amen.